Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema yuriduna liyutfi nura Allah biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha almushrikun. Ikhwani, ama leo kipindi changu naelezea ndoto ya mtu aliyelala kisha akaota kuwa anasoma. Ukaota unasoma usingizini, nini maana yake? Basi nisikilize, kama wewe ushapata kuipata ndoto hiyo, nisikilize kwa uzuri kabisa niweze kukupa maana zake, fasiri zake, na pia nimalizie kwa ushauri. Lakini kabla sijaanza kuielezea ndoto hiyo, nipende nikwambie kwamba ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto yako inakuelezea mfumo mzima wa maisha yako unayoishi. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu inabashiria yale mazuri edha ulikuwa nayo au unayo sasa au unatarajia kwenda kuyapata. Wengi wanaota ndoto zenye mabashirio yaliyokuwa mazuri, na wengi wakinisikia nikitoa fasiri za ndoto nasema, mimi hiyo ndoto nilishawahi kuiota lakini mafanikio yenyewe sijayapata. Nipende kukuambia kwamba katika ndoto za kuota mambo mazuri zenye kufasirika kwamba kuna mambo mazuri unakuja kuyapata, kumbuka na shetani naye hayuko mbali, bali yuko nyuma ya hayo mafanikio yako unayobashiriwa kuja kuyapata. Sasa ili uweze kuyapata mafanikio yale, ni vyema ukaweza kuinua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dua maalum kabisa, ili kumfanya lile tukio la mafanikio liweze kupatikana. Lakini pia utakapoacha kuomba dua na kumwomba Mwenyezi Mungu akufanikishie mafanikio hayo, maana yake ruhusa kwa shetani kuja kuyaharibu mafanikio hayo. Sasa badala ya mafanikio itakuwa ni shari kwako. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto inakuhofisha yale mabaya ambayo edha ulikuwa nayo au mabaya hayo unayo au mabaya hayo unatarajia kuja kuyapata. Kwa hiyo watu wanabashiriwa, edha wanaletewa habari kwamba kuna maradhi yanakuja, kuna matatizo yanakuja, kuna vifungo vya magerezani, kuna kufukuzwa kazi, kuna kukosa kazi, kuna biashara kufa, kuna magari kupinduka, mambo kadha wa kadha ambayo yatakuletea balaa, mitihani katika maisha yako. Sasa kinachotakiwa baada ya kuwa umeshaipata ndoto yako, basi jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa dua, ili kuomba Mwenyezi Mungu lile tatizo liweze kuondoka. La sivyo tatizo hilo linakuja zima zima na linakuja kuingia katika maisha yako. Kwa hivyo ndoto yako ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, kwa sababu utakuwa umetupa kitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo na kuelezea ndoto ya mtu anayeota anasoma. Nianze na nukta ya kwanza. Kusoma kisomo chochote kile katika ndoto, ukaota unaota unasoma kisomo chochote kile usingizini mwako. Mathalan, ukaota unasoma Qur'ani, unasoma Biblia, unasoma gazeti, unasoma masomo yoyote yale, au masomo ambayo ulishika kujifundisha shuleni kwako huko na ukaja tena kuyaota kwa mara nyingine, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata utukufu, utapata cheo. Na haya wanawazuoni wameweza kustadili kutokana na maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha ila akhir al-aya. Wanawazuoni wanasema pale Mwenyezi Mungu aliposema wa'allama adama al-asmaa kullaha, kwamba Mwenyezi Mungu akamfundisha kwa maana hasa ya kumfundisha mwanadamu elimu ya majina na vitu kadha wa kadha. Sasa kwa elimu ambayo Adamu aliyopewa na akaweza kuwekewa katika musabaka na malaik, kisha Nabii Adam akawa ameshinda yale mashindano, kwa elimu ile ndipo ikaweza kumuongezea daraja zaidi kuliko viumbe wengine wowote. Na hapo malaika wakaweza kumsujudia Adam sijida ya heshima kwa sababu kawashinda kwa elimu. Ndio maana tunasema nukta hii ya kwanza, mtu kiota unasoma basi huo ni utukufu, hicho ni cheo unaenda kupata kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Qur'ani au anasoma Biblia au anasoma gazeti au anasoma ubaoni au anasoma chochote atakachokisoma, lakini muotaji wa ndoto hiyo ni mtu mwenye maasi mengi sana, basi ndoto hiyo inambashiria, inamuelezea haya yafuatayo. Maana yake ni hizi kwamba huo ni ukumbusho kuwa rejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa hakika yeye yupo tayari kukusamehe makosa yako na maasi yako unayoyafanya. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota unasoma usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma Qur'ani au anasoma Biblia au anasoma gazeti au anasoma ubaoni au katika daftari na kadhalika, lakini muotaji mwenyewe akawa ni maskini sana, ni rofa kweli kweli. Subhanallah. Basi njozi inamjulisha muotaji huyo haya yafuatayo kwamba utajiri unakuja, utajiri utatajirishwa na Allah tabaraka wa taala. Mashaallah, barakallah. Ama nukta ya nne, tunasema mtu ambaye atakayelala kisha akaota anasoma Qur'ani, anasoma Biblia, anasoma gazeti, anasoma ubaoni, anasoma kwenye daftari au anasoma chochote kitu ambacho kinachosomwa, na hali ya kuwa mtu huyo ni rofa, ni maskini, basi tunasema kwa nukta hiyo hiyo inafasirika kwa maana nyingine, lakini muotaji mwenyewe si akawa ana madeni mengi sana, yani sio rofa wala sio maskini, lakini ni mtu ambaye ana madeni mengi sana sana sana. Basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba madeni yako yatalipwa kwa njia usizozitegemea au usizozitarajia. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota unasoma usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma kitabu chake siku ya Kiyama, kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, au ile anasema wa amma man utiya kitabahu bishimali, yule ambaye atakayepewa kitabu chake siku ya Kiyama kwa mkono wake wa kushoto, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, basi huyo atakuwa na hesabu njema na huyu nyepesi, huyu mwingine atakuwa na hesabu nzito katika hali ya namna hiyo. Sasa ukaota siku hiyo, upo siku ya Kiyama, unapewa kitabu chako, subhanallah, na ukaweza kupatia usomaji wako na ukawa usomaji wako ni mzuri, basi njozi yako inakufahamisha haya yafuatayo kwamba inakujulisha utajiri baada ya kuwa maskini, na utapata kila ulichokuwa ukikitamani, na utakuwa na amani pale ulipokuwa ukipahofia. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya kusoma, nukta ya tano. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kusoma usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma kitabu chake, hali ya kuwa anaharibu haribu, yani unasoma huku unakosea kosea, unakosea kosea tu wewe mwenyewe, na kinachosomwa kinaelezea mambo mabaya mabaya, Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na matatizo makubwa, shida kubwa, dhiki kubwa. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota unasoma usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma ukurasa wa kwanza wa kitabu, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utarithi mirathi. Lakini nukta ya nane ya ndoto ya kuota unasoma usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma ukurasa wa mwisho wa kitabu, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utakuwa ni mtu wa dini sana. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota unasoma usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anasoma kitabu lakini hajui ni ukurasa upi anaousoma, hajui ni ukurasa gani anaousoma, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata utawala. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala katika kipindi changu hiki niishie katika nukta hii ya tisa ya ndoto ya kuota kusoma usingizini. Biidhnillah subhana, panapo majaliwa nitakuja kukupa mwendelezo wa nukta ya 10 mpaka mbele yake ya ndoto hii ya kusoma. Lakini nipende kukwambia ushauri wangu katika ndoto. Ushauri wangu katika ndoto kwamba ndoto yako ni maisha yako. Kwa kuwa ndoto inakuja kuelezea maisha yako mazima halisi unayoishi. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwamba inakuja kukuhofisha na yale mabaya ambayo yanangeweza kutokea au yanatarajiwa kuja kutokea: mabalaa, maradhi, mitihani, kufukuzwa kazi, kwa kijicho, kurogwa, mashetani na mambo kadha wa kadha ambayo mwanadamu nafsi yake isingependa kuona kwamba imekutana nayo. Kwa hiyo ili kuweza kupata nusura ya hayo ni lazima kuweze kufanyika dua maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee balaa hilo. Na kama utakuwa umeliacha hivi hivi ukaiweza kudharau, maana yake umefungua mlango matatizo hayo yaweze kutokea. Lakini kitu kingine tunasema ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu ndoto inakuja kukubashiria yale mazuri ambayo ungeweza kuyapata. Biashara zako ziwe vizuri, kazi zako ziende vizuri, mali utapata, biashara zako zitauzika, cheo kitaongezeka na mambo mengi kadha wa kadha ambayo ni mazuri, kila mwanadamu anatamani aweze kuyapata. Sasa basi, ikija ndoto ya namna hiyo, ni vyema pia paweze kufanyika dua pia maalumu ambayo itaweza kwenda kufanya kumwomba Mwenyezi Mungu lile tukio liweze kutokea, kwa kuwa kila panapohadithiwa au panapokuja hadithi ya ndoto ya mambo mazuri, bishara ya mambo mazuri, basi kumbuka nyuma ya hapo yupo shetani pia, naye hataki wewe hayo mazuri uweze kuyapata. Sasa badala ya kupata mazuri unakuja kupata mambo mabaya. Kwa hiyo tunasema ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme dumu fi raayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.